Meo.
Alafu wifi yangu, kwa ninavyojua mimi, mambo haya yanakuwa ni ya wanandoa, yaani inatakiwa iwe siri, lakini mpaka linafika hapa ina maana yamekushinda. Ila sijaelewa kitu kimoja, kati yako wewe na kakaangu, nani aloanzisha hayo mambo?
Nimejitahidi mimi, nimeshindwa. Kwa kweli siwezi. Kakako amebadilika sana, sio yule ambaye unamjua wewe na sio yule ambaye mimi nilikuwa naye toka mwanzo. Nimevumilia mimi kwa kweli nimeshindwa.
Mimi sikushauri kabisa umpe talaka shemeji. Kwa sababu kwanza mmetoka mbali sana na shemeji. Na jambo jingine, kaa naye shemeji, uongee naye. Naamini hakuna ambacho kinashindikana chini ya jua. Kuna mtu ambaye hapa katikati hapa ndo anachanganya penzi lenu.
Hasa huyo mtu anayemchanganya huyo, dawa yake inatokota.
Ni kweli mtu ambaye analeta changamoto kwenye mapenzi ya mtu yoyote hawezi kukubali kirahisi rahisi. Ila mimi ndugu yangu Jitu, mwanamke anapotoka nje ujue kuna sababu.
Alafu wifi yangu, unavyochukulia wewe ndoa sio rahisi namna hiyo. Ndoa lazima upitie misukosuko, lazima upitie mitihani. Lakini mimi naona wewe kaongee na kakaangu, mimi nadhani mtamaliza haya mambo, na kama akishindwa kukuelewa, basi nitawaita nyote hapa mje tuongee, tujue shida ni nini. Lakini sio kwa wewe unavyotaka hivyo kudai talaka, siwezi kukuunga mkono.
Wanawake kuna baadhi ya vitu wengine hawapendi. Tuchukue mfano kama mimi ndugu yako. Mimi mke wangu yani kwanza hapendi kufokewa. Na jambo jingine, wanawake unajua wanapenda sometimes unakuwa mlaini. Yaani unamlainisha kama mtoto. Unambembeleza. Lakini muda wote ukimletea sura ya ubabe, muda wote ukimletea wewe ndo baba familia, yani unakaza kila upande. Mwanamke mwingine hawezi, inakuwa ngumu.
Okay, sawa. Hapo kuna kitu nimekuelewa. Kuna vitu vimenigusa. Lakini je, mimi mwanzo nilikuwa hivi? Basi ujue kuna jambo ameteleza afu hataki kukubali.
Sawa ndugu yangu, ila Jitu.
Naona leo umeelewa mshire mdogo wangu.
Kawaida tu kaka, vipi?
Maana mbili.
Poa. Hivi hichi unachoniambia ni kweli?
Ni kweli mtupu ambao sio kujificha. Ni kweli nilimuona kwa macho yangu mawili. Na kwa tisa ambayo nilizosikia amefariki. Lakini nishangaza. Kwa macho yangu mawili nimemuona haya. Nikishuhudia mimi mwenyewe.
Hivi inawezekanaje hiyo?
Watu wana bahati mdogo wangu. Watu wana bahati na watu wana Mungu. Sema nini? Mkafanye mazingira basi mapema basi pale.
Sawa, baadaye.
Ulikuwa wapi?
Samahani mume wangu, nilitoka mara moja, nilienda hapo kwa wifi.
Na kwa nini mlango wa mbele ulifunga?
Wakati funguo inapowekwa kila siku napafahamu.
Nilijua tu naenda mara moja afu sichelewi kurudi, ndio maana nikafunga milango.
Haya, na wewe anakuambia nini kila siku? Kwamba mlango wa mbele ukifungwa, kama umesahau kuacha funguo basi mlango wa nyuma baki wazi. Toka lini mlango wa nyuma ukafungwa?
Ndugu yangu, unajua kuna vitu ambavyo unavifanya havina maana kabisa na umri wako. We ni mtu mzima, unajua baya na zuri. Sasa yule Shu ni dada yetu, na ukiacha kuwa dada yetu, yule ni mke wa mtu. Hilo linafahamika kabisa na unajua. Sasa kwa nini unaamua kutembea na mwanamke wa mtu? Alafu sasa ukiacha na mwanamke wa mtu unatembea na dada yako.
Ndugu yangu, nikwambie tu ukweli. Kiukweli tangu nimeanza nao mahusiano yule bibie, hakuna mtu ambaye amependa mahusiano yetu mimi na Shu. Na hakuna ambaye hajawahi kutia neno baya. Kwa mimi naona ni kama laana tu, watu wananitia laana, na sio laana tu, hata Mwenyezi Mungu pia hapendi.
Naomba nisamehe mume wangu.
Shu, unanitafuta wewe. Unanilazimisha nikufanye vitu vibaya wewe mwanamke. Nitakufanya supu muda so mwingi. Ina maana tabia yako ya usherati bado hujaacha. Asa jichanganye, jisebenze, afu nikuonyeshe.
Sasa hii sio sukari kwamba utie ikole hapo hapo. Maana unaponiambia mimi niachane naye, sio wewe tu, hata dadangu pia ameniambia hivyo hivyo niachane naye. Hapa nipo kwenye utaratibu wa kuachana naye mdogo mdogo, na sio hivyo kiharaka haraka kama sukari uweke kwenye chai. Naomba unielewe kwenye hilo. Lakini ghafla ghafla hivi kama ushuzi eti niachane naye, akenti, siwezi. Naomba munipe muda, nipeni muda, slow but sure. Nitamwachana naye tu.
Yani katika kitu ambacho umejaliwa we ni mbishi. Mbishi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hilo swala lako utajua mwenyewe, lakini sister na pressure. Yaani blaza, ukija kumuua sister kwa pressure nitakuzingua.
Ndugu yangu Target, usifikie huko. Tafadhali usifikie huko. Mimi nakuomba huko ulipofika kwa masuala yetu utanizingua kwa sababu ya sister, mambo ya pressure, achana nayo. Mimi naye ni ndugu, nadhani unajua. Sasa ukifikia huko ina maana unataka kuua udugu. Tafadhali mimi nitafuata kama unavyotaka. Mimi nitaachana naye hivyo hivyo unavyotaka wewe, nitaachana naye full stop. Mambo mengine yaende, acha bwana rafiki yangu bwana. Target huyo. Nakuomba ndugu yangu.
Poa.
Simu ya nani?
Baniani nimemkuta.
Baniani hayupo.
Basi sawa. Ila akirudi mwambie nimemletea simu yake, maana kuna sehemu alisahau.
Sawa. Jitu, kwani bado una kinyongo naye?
Hapana.
Sawa, mimi ninachotaka kukwambia, sisi familia, kama kuna matatizo yanatokea inabidi tuambizane ili tuyamalize wenyewe kama familia, kwa sababu yule mimi mdogo wangu na wewe ni shemeji yangu. Vitu vingine tukae tu wenyewe tuongee tuvimalize, kwa sababu lile lungu lingempata lingemuua kweli. Wewe saa hizi ungekuwa wapi na mke wako?
Hilo ni tatizo tayari. Lakini tunapokaa kama familia, tunaongea, tunaelewana, yanaisha. Yaani kwa kifupi, mimi namuombea msamaha mdogo wangu.
Nimekuelewa.
Ah, basi sawa.
Mjomba. Mjomba. Mjomba naniua mjomba. Mjomba naniua.
Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu?
Mishe mali nipo fungu tu mjomba.
Sasa sikiliza. Leo nakuua.
Samehe mjomba.
Mbwa.
Hii ndoto ina maana gani? Na kwa nini anko anataka kuniua? Nimekosea kipi? Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie nisije nikafa kioo. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Nika kwa nini kaamua kuondoka kwa mumewe bila kumwaga?
Kusema kweli shoga yangu, mimi mwenyewe hata sijui kwa nini hajamwaga mumewe. Maana nilijaribu kumuuliza mara mbili mbili mara tatu kwa nini hajamwaga mumewe na hakunijibu. So sijui.
Sasa itakuwaje shoga yangu mumewe akijua kama yupo kwako? Unajitafutia balaa.
Yaani shoga yangu ndo nataka ajue kama ipo kwangu. Kwa sababu sisi wanawake unajua tunapenda kupetiwa petiwa, tunapenda kubembelezwa. Unaona? Hatupendi kufokafokewa muda wote kama ng'ombe.
Kweli utaweza au unafurahisha kijue tu hapa?
Mimi najiamini shoga yangu, si unajua tena mwanamke kujiamini na nguvu zetu kama povu la bia.
Taarifa zako ninazo. Asa leo umeingia kwenye 18 zangu. Asa naomba uniambie Shu umemweka wapi? Na kwa nini umfiche mke wangu? Naongea na wewe.
Shemeji, nakwambia ukweli, Mungu wangu ananiona shemeji. Sijui mimi Shua alipokwenda. Toka alivyoondoka kwako sijamuona shemeji, kweli tena Mungu ananiona.
Sikiza nikwambie shemeji. Hujui inapitia majukumu gani kwa sasa. Uelewi ndoa yangu inapitia mambo mangapi kwa sasa. Usije ukanifanya nikufanye kitu kibaya ambacho jamii itanishangaa mimi nimefanya kwa sababu gani. Narudia tena. Mke wangu umemweka wapi?
Shemeji, na mimi narudia tena, sijui Shua wako alipokwenda. Au kama shemeji unaamini, twende nyumbani nikakuonyeshe kama Shuu yupo, na kama umemkuta nifanye kitu chochote kibaya. Shemeji, nimekuruhusu, haki ya Mungu, sijui mimi.
Okay. Sawa. Usijali shemeji yangu. Ila nikupe angalizo. Nitakaye mbaini amemficha mke wangu, nitakapogundua aliko mke wangu, jamii yote itanilaumu. Umma nzima utasikitika nitakachokifanya. Unaweza kwenda.
Kakaangu bwana.
Yaani kwanza nikupe hongera kwa uamuzi uliochukua.
Naam, naam.
Hongera sana kakangu.
Nashukuru.
Ni bora ulivyoachana na huyu Shuu, utafute mwanamke mwingine ili uoe. Kwa maisha uliokuwa nayo ni bora ukapata mke uoe ili uishi kwa amani.
Mimi mwenyewe binafsi huwezi amini nilivyomwambia vile swala kwamba mimi na yeye tuachane. Yeye mwenyewe alishtuka unajua. Akasema so amazing. Nikamwambia yes, amazing wewe mwenyewe binafsi utajua mwenyewe na roho yako. Mimi mwenyewe binafsi sitaki kabisa mahusiano naye.
Sawa sawa.
Sitaki kwa sababu naona kabisa nitajipa laana kutoka na dada yangu.